Star TV, Star Origin na mitandao ya kijamii katika kingamuzi cha Azam na Star Times.
Iringa kwetu mkutano mkubwa umeshaandaliwa, Kihesa Net Event.
Niukaribishe katika mlipuko wa
Za Afrika Mashariki. Tayari tuko moja kwa moja katika kituo bora cha Star TV, lakini pia katika mitandao ya kijamii, na hii ni Kihesa Net Event, Kihesa 2024,
Tumaini la milele.
Tumaini la milele,
Kihesa 2024.
Kihesa wow, wow tena.
Wow. Wow tena.
Leo ni siku ya furaha sana, na moja kati ya vitu ambavyo vimefanyika leo ni ubatizo. Kuna watu wengi sana wamebatizwa, Jacqueline, na tunamtukuza sana Mungu kwa ajili ya tukio hilo kubwa.
Ndio.
Na mbinguni nina uhakika hivi sasa kuna sherehe kubwa na malaika wanashangilia.
Ndio, na ukinukuu alivyohubiri jana Pastor Njuguna alisema mbinguni hakuna shortcut.
Yeah.
Hauwezi ukaingia mbinguni pasipo kubatizwa. Hauwezi ukaingia mbinguni pasipo kuzaliwa tena mara ya pili.
Ndio. Na kwa kweli alitusisitiza sana kwa wale ambao bado hawajabatizwa, lakini pia tunaendelea kupokea taarifa za watu wengi ambao wamebatizwa. Tunaamini baadaye tutakuja na taarifa kamili. Wewe unayetutazama kupitia Star TV, endelea kutuandikia maoni yako popote ulipo na taarifa ya mahali ulipo, na sisi tutasoma baadhi ya jumbe ambazo zitatufikia jioni ya leo.
Lakini pia tunaendelea kuwakaribisha wale wote ambao wametenga muda wao wapo nyumbani wanaangalia katika kituo bora kabisa cha Star TV ambapo wanapata matangazo haya moja kwa moja. Lakini pia nikushukuru hata wewe ambaye uko hapa live on live ama uko hapa mubashara kabisa kuweza kuyapata matangazo haya na kuweza kujipatia neno la Mungu kutoka katika mkutano mkuu wetu wa Tumaini la nini?
La milele.
La milele.
Na niwaalike wote tulioko hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mkimbizi, ambapo ndipo kituo kikuu cha kurusha matangazo haya kupitia Star TV na mitandao ya kijamii. Sisi wote tulioko hapa tuendelee kudumisha utulivu. Ninatambua kuna wageni ambao wametutembelea hapa, karibuni sana tuweze kushiriki pamoja baraka za jioni ya leo. Na mara baada ya kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Ngome, Dr. Pasco atakuwa anakaribia hapa.
Na kwa kweli Dr. Pasco anazidi kutuweka sawa katika swala zima la afya zetu za akili.
Ya, kama unaona kuna kitu hakiko sawa, kuna namna ambayo aidha unajisikia kama akili yako haiko sawa, huna amani, huna furaha, pamoja na uwepo wa Bwana katika moyo wako au uwepo wa Roho Mtakatifu, lakini huenda pia kukawa kuna changamoto ya akili ambayo misongo ya mawazo.
Misongo ya mawazo, changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo kila siku katika maisha yetu, katika biashara, ndoa, familia.
Kwa kweli.
Lakini Dr. Pasco yuko hapa kwa ajili ya kuweza kutuweka sawa na kuweza kutufundisha na kwa namna gani tunaweza kuepukana na changamoto hizo.
Na atakuja pia Dr. Shimbe, kama wewe ni binti au kijana bado haujaoa, Dr. Shimbe atakuja kukueleza mambo mengi. Inawezekana umeachana na Bwana kwa namna moja ama nyingine, lakini Dr.
Ndio.
Shimbe atakuja kukueleza ya kupasayo kutenda.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo tuwakaribishe, na mimi naitwa Luka George.
Jina langu ni rafiki yako Jacqueline Venant.
Mungu akubariki sana.
Itasikia ni wakati umefika, dunia itasikia. 2024 ni mwaka ulio na mambo makubwa. Iringa kwetu mkutano mkubwa umeshaandaliwa.
Nne ni mwaka ulio na mambo makubwa Iringa kwetu, mkutano mkubwa umeshaandaliwa, Kihesa Net Event. Jipange ili usikose kupata tumaini la milele. Jipange ili usikose kupata tumaini la milele. Tupate uelewa wa masomo yote yatakayofundishwa kwetu. Tupate uelewa wa masomo yote yatakayofundishwa. Hakika nimekwisha kuyaona mateso ya watu wangu, tena nimekisikia kilio chao, oh, na maumivu yao walionayo ninayajua, yanipasa niwatoe huko utumwani. Musa, nenda kule nchini Misri, nenda ukaongee na Farao waokoe watu wangu. Musa katii agizo akaenda kwa Farao, ndipo Farao akamuuliza, kwani mwaenda na nani? Musa, nenda kule nchini Misri, nenda ukaongee na Farao waokoe watu wangu. Musa katii agizo akaenda kwa Farao, ndipo Farao akamuuliza, kwani mwaenda na nani? Tunaenda sisi na familia zetu, hatuachi kitu, vyote twaenda navyo. Hatujui Bwana anataka kipi kati ya hivyo tukitumie kumtumikia. Tunaenda sisi na familia zetu, hatuachi kitu, vyote twaenda navyo. Hatujui Bwana anataka kipi kati ya hivyo tukitumie kumtumikia. Yawezekana pengine nawe unapitia majaribu katika maisha yako, wewe unateseka. Kutana na Mungu wako kupitia kwenye ibada hii, jeraha zako za maisha zote zitaponyeshwa. Yawezekana pengine nawe unapitia majaribu katika maisha yako, wewe unateseka. Kutana na Mungu wako kupitia kwenye ibada hii, jeraha zako za maisha zote zitaponyeshwa. Tunaenda sisi na familia zetu, hatuachi kitu, vyote twaenda navyo. Hatujui Bwana anataka kipi kati ya hivyo tukitumie kumtumikia. Tunaenda sisi na familia zetu, hatuachi kitu, vyote twaenda navyo. Hatujui Bwana anataka kipi kati ya hivyo tukitumie kumtumikia.
Tunaenda, tunaenda, hatuachi, hatuachi, ni agizo hilo.
Tunaenda sisi na familia zetu, hatuachi kitu, vyote twaenda navyo. Hatujui Bwana anataka kipi kati ya hivyo tukitumie kumtumikia.
Tunaenda, tunaenda, hatuachi, Hatuachi ni agizo hilo.
Tunaenda sisi na familia zetu, Hatuachi kitu, yote twaenda navyo, hatujui Bwana anataka kipi. Kati ya hivyo tukitumie kumtumikia.
Maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa mkutano. Sabato njema. Sabato njema. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Watu ni wengi sana na hili ni jambo jema sana. Bila shaka tumekuwa tukipeana taarifa mbalimbali, na ninashukuru kwa baadhi yenu ambao mmekuwa mkifuatilia kwa karibu na mkuzidi kubaini kwamba kumbe haya mambo yapo katika maisha yetu, na kwamba sio jambo la mtoto wa fulani na sio jambo la familia ya kina fulani. Kumbe wote tunapitia haya mambo na yanatusumbua sana na kuafifisha maisha yetu kwa kiasi kikubwa sana. Tusimame tuweze kupata kuomba. Tunakushukuru sana Yesu kwa ajili ya kipindi hiki ambacho kinakwenda kuanza sasa hivi. Kuwa nasi, tupatie utulivu mkubwa sana wa akili, tukajifunze, tukaelewe, na kila mmoja akajaribu kuchukua haya mambo katika muktadha wake binafsi, kutosha kuwa bora na maridadi katika haya maisha yenye changamoto nyingi. Kuwa nasi sasa, ni katika jina la Mwana Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Siku ya jana sikumaliza kitu ambacho nilikuwa nakikazia, na leo ninataka tena nikirudie kwa namna fulani na nimalizie kidogo, kwa sababu ndo niko kwenye kiini cha msingi. Najaribu kuwapa uhalisia kwamba hivi kuna nini nyuma ya haya mambo ya afya ya akili, magonjwa ya akili na mpaka watu wanaugua. Sasa nilijaribu kutoa tafiti zinasema nini kuhusu mawazo ya binadamu, kwa sababu jana nilikuwa na somo linasema fikra ya mwanadamu. Fikra ya mwanadamu. Na wanadamu wote hapa tuna fikra, na fikra zetu hazifanani. Fikra yako ni tofauti na fikra ya mtu mwingine. Hata kama wewe ni mzazi, mtoto wako ana fikra tofauti kabisa na watoto wako wengine. Na ndio maana watu wana tabia tofauti, kwa sababu msingi wa fikra toka mwanzo tulisema ndani yake inakuwa na mawazo. Fikra ya binadamu ndani yake ina mawazo. Mawazo ndani yake yanatengeneza hisia, emotions. Na hisia siku zote zikija zitaamua tabia ya huyo mtu. Itaamua tabia ya huyo mtu. Na watu wana tabia mbalimbali. Wengine wana tabia za kununa, wengine wana tabia za kucheka, wengine wana tabia za uoga. Watu wana tabia mbalimbali. Na mara nyingi huwa tunakerwa na tabia za watu. Watu tunasema huyu ana tabia ya ajabu, ana tabia ngumu. Sasa hiyo unayejadili tabia hiyo ndo afya yake ya akili. Na tabia yake utakuja kugundua inabadilika kutokana na mambo tofauti yanayokuwa yanatokea katika maisha mbalimbali, katika maisha yake ya kila siku katika jamii. Kwa ndo tabia zetu msingi wake umekaa katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo tunayazungumza haya ili watu wote tuone hii ni hoja yetu na sio hoja ya fulani. Wengine mambo yakiwazidi wanaugua kabisa. Wengine wakishindwa wanakuwa na tabu kidogo kwa muda fulani, na wengine wanamudu mambo yanayotokea. Na tabia zinabadilika kutokana na mazingira. Tabia inabadilika kutokana na mazingira. Nikatoa mfano rahisi sana kwamba maisha ni perspective and perception. Maisha ni mitazamo na kuitafsiri ile mitazamo sasa uje uishi. Kwa hiyo uliwahi kuambiwa nini kuhusu pale sehemu fulani? Niliambiwa kitu fulani. Kwa hiyo ukifika pale utaanza kukaa mkao, hapa ndipo pale ambapo niliambiwa. Nikakupa mfano rahisi. Uliambiwa kwenye hii eneo nilosimama hapa kuna nyoka. Kwa hiyo ukifika hapa ile fright and fight inaanza kuwepo. Ikianza kuwepo, wewe utabadilika ndani yako emotionally. Utabadilika. Kwa hiyo tabia yako ukiwa hapa kwenye nyoka ambapo uliambiwa kuna nyoka itabadilika kutokana na taarifa ambazo ulianza kuambiwa. Utaanza kunyatanyata na vitu kama hivyo. Nikakupa mfano mwingine rahisi. Kuna mwingine akisikia baba amekuja nyumbani, kwa sababu baba ni mkali na habari zake, anaambia wewe umjui baba, ngoja aje. Hata wamama nyinyi, kuna wakati watoto wakiwavuruga wanaambia ngoja baba yako aje. Kwa dogo anawaza, baba akija yule ni chapa chapa, tutapigwa nyumba nzima. Kwa kidogo dogo anakaa sawa sawa. Ambia umeanza ujeuri, ngoja baba yako aje. Sasa baba akija, Anamsaidia kuweza kukaa sawa sawa na maisha yanazidi kwenda katika mazingira kama hayo. Na mwishoni sisi tunasema hakuna afya pasipo afya ya akili. Katika afya zote tulizozisema za mwili, za akili na kila kitu, utakuja kugundua maisha yetu, fikra zetu ndio yanaamua namna unavyoishi na watu kwenye jamii. Sasa nikawa nasema fikra ya binadamu imegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Na ili tuweze kuelewana nikataka nitoe mfano kidogo mrahisi, na kuna rafiki zangu walikuja jana na sijamalizana nao vizuri, nitaomba tena leo waje ili tukumbushane kidogo, alafu tuwekane kwenye msawazo sawa sawa na kila mmoja aishi kulingana na jinsi ambavyo tumeelekezana haya mambo. Sasa tunapokuwa tunasema binadamu ana hizo fikra kubwa tatu, tuliongea mara ya kwanza na kusema kwamba mmebadilika nyinyi. Na kumbukumbu nzuri eh? Sawa, lakini mmebadilika, haina shida. Ila mmebadilika. Sawa. Sasa huyu tulisema ndo conscious mind, si ndio? Human mind si ndo fikra ya binadamu? Ziko ngapi? Tukamsema huyu ndo conscious mind, huyu ndio subconscious mind, na huyu tukasema ni unconscious mind, si ndio? Huyu bwana ndo tukasema huyu ndo fikra ya binadamu, huyu ndo anakaa kwa hapa nyuma, ambaye sasa huyu ndani yake ndo ana wote watatu. Conscious mind ni kinachoendelea sasa hivi, uko full conscious, uko full aware. Hivi nikichanganya Kiingereza na wavuruga, si kidogo Kiingereza tunajua jua jamani, si ndio? Full aware kinachoendelea sasa hivi ni mimi naongea na wewe na wewe unanisikiliza. Ndio huyu, si ndio? Na wote hii tunao mnapambana kunisikiliza kwa sababu kuna mengi yanatokea hapa, si ndio? Haya yote unayoyafanya kwenye conscious yako yanakwenda kuhifadhiwa kwenye subconscious, yatakuja kutumika wakati wa taabu yako, na wote tuna taabu hapa, si ndio? Si bomu likilipuka kila mtu anajiponya nafsi yake, ule ndo wakati wa taabu yako. Sawa eh? Na taabu ziko mbalimbali, kila mtu anaijua taabu yake anayofikiria. Subconscious. Kwa wakati wa taabu yako hii ndio inakuja juu kukubeba salama ili uvuke kwenye taabu yako. Alafu huyu hatujamsema sana kwa sababu anatokea kila siku tukiwa usingizini. Kwa hoja yetu ikawa inakuja, huyu anapoingiza mambo mengi ndio anakwenda kukusaidia. Na tukasema kabisa huyu subconscious ndio anachukua mambo mengi ya maisha yako. Nikakupa mifano mirahisi sana, na hata nilijaribu kuweka mifano michache kwenye video hapo, mtajaribu kuona kwamba subconscious hii ni fikra ambayo yenye uthubutu mkubwa. Hii ina kumbukumbu ya fikra za conscious. Hutambui unachokifanya ikiwa kazini hii subconscious. Na tabia yako kwa sehemu kubwa inaongozwa na huyu subconscious. Itategemea huyu anakupaga vitu gani kukuhifadhia kwa huyu. Nikakupa mfano rahisi, hata mtu akiwa anaongea uongo subconsciously anautamka ule uongo kwa sababu mpo wawili, you and yourself, yani wewe na nafsi yako. Nafsi yako kwa sababu ndani yake ni mkweli na kukatalia. Kwa hiyo ukiwa unautamka ule uongo unakuta hata hizi zinanyanyuka kidogo, si ndio? Au mwingine akiwa anautamka ule uongo subconscious, ndo kama hivyo. Kwa nini umejikuna? Si ndio? Kwa hiyo tukasema subconscious ikiwa kazini, kwa sababu inarani maisha yetu kwa sehemu kubwa zaidi ya 80%. Nikakupa mfano, umekaa unagombania daladala kule Dar es Salaam, tulikuwa tunagombania daladala wakati tunasoma. Yaani daladala ikija si unagombania pale. Wakati unajiponya nafsi yako kupata siti, unajikuta unafanya hivi, unaingia ndani. Ukiingia ukigeuka rafiki yako kabaki, unamwambia mbona unabaki? Anakwambia yani wakati ule unapiga ile purukushani ulinisukuma. Kumbe basi nakusubiri kituo kinachofuata. So unaona subconscious ilikuwa kazini ukamsukuma jamaa. Ndivyo jinsi inavyokuwa. Sasa hii ndio inafanya maisha yetu kwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo utakuja kugundua ubora wa hii ndio itatengeneza hii nzuri. Na hii tunaipataje? Sasa hivi kinachoendelea tunawaza nini? Nikakupa mfano mwingine jana yake, nikakwambia binadamu ndani ya masaa 24 anawaza mawazo mengi sana, 12,000 mpaka elfu ngapi? 60,000. Na sehemu kubwa hayo mawazo binadamu anawaza mawazo hasi. Kesho yake atawaza kama jana kwa zaidi ya asilimia nyingi sana, kama 80 na kitu kwenda juu huko. Kwa hiyo nikakwambia ikipita wiki, mwezi, mwaka, si biashara yako imeisha. Kwa hiyo utakuta huyu ana vitu vingi vibaya tu. Kwa hiyo ukivurugwa huyu anakuja juu, ndo matusi yanaanza kutoka. Baadaye ukishatukana akili kukaa sawa sawa, ukarudi kwenye utimamu wako kidogo, unaweza kusema hivi, kumbe nilikutukana sana, nisamee, niligafilika. Siku kuna ile wanasheria wanasema kwamba yani mfano A ameingia akamkuta mke wake yuko na mtu mwingine chumbani akawaua wote hapo hapo, si ndio? Mfano wa pili akawakuta akawaangalia, akaenda kutafuta silaha akarudi akawaoji akawaua, si ndio?
Kule mahakamani wanasema mara ya kwanza alivyokuta akawakuta pale akawaua hapo hapo, aliua pasipo kukusudia, si ndio? Lakini ameenda, ina maana alireason hii, karudi akachagua silaha hii, nitapiga vizuri hii, afu akarudi baada ya nusu saa. Kwa hiyo ina maana huyu alikusudia, utimamu ulikuwepo. Sasa si unaona hii subconscious inavyokusaidia. Sasa hoja ya msingi ni hii: pambana uwe na conscious nzuri kusaidia kuwa madhubuti ili kukusaidia wakati wa taabu yako. Na maisha yetu yamezungukwa na taabu. Nyinyi si mnasikia kwenye Kiswahili tunasema mazoea hujenga nini? Mazoea hujenga tabia. Sasa jiulize, una mazoea gani sasa hivi? Na sisi kisaikolojia tunaamini mazoea ukiyaweka hayo hayo kila siku, asubuhi, mchana, jioni, kwa siku 21, yanatengeneza new pattern of behavior, tabia mpya. Mazoea si hujenga tabia? Sasa una mazoea gani? Hujagundua ukiwa na mazoea ya kulala saa 3 unaamka saa 11, kuna wakati hata bila kuamshwa na alamu unaamka tu mwenyewe tu. Unajikuta tu ushaamka, uchovu umeisha, unaondoka. Mazoea hujenga nini? Sasa una mazoea ya kuzungumza vitu chanya, una mazoea ya kutafakari vitu chanya, una mazoea ya kuzungumza mambo mazuri sana chanya, unajitamkia baraka, unajitamkia mambo mazuri. Au ukikaa kila siku tu ukiona mambo ya watu mazuri, wewe unaanza kujipa hukumu. Ukiona mwingine kanunua gari unajipa hukumu, yani mimi ndo nishafeli maisha. Yaani mimi ndo mjinga kabisa. Watu wanafanikiwa, mimi sifanikiwi. Sasa si ukipambana utafanikiwa na wewe, kwa sababu wote lazima tufanikiwe. Ni afya yako ya akili unaiweka katika mazingira gani? Kwa sababu ukishindwa kuibeba katika mazingira kama hayo, itakuletea tatizo, na tatizo litakuwa kubwa sana na maisha yatakuwa hayana maana. Nitakupa mfano mwingine rahisi ambao hata kesho pia tutakwenda kuutumia. Utakuja kugundua early experience, uzoefu wa awali wa kujizoesha vitu fulani, unakuja kuamua mwishoni namna ya kukutengenezea kitu tunakiita core beliefs. Yaani wewe msingi wako wa kuamini kitu ni nini? Watu wote hapa tuna kitu kinaitwa core beliefs. Msingi wa kuamini jambo fulani ni nini? Nitatoboa, utatoboaje? Ushe kutoboa, una kawaida kutoboa, we ni mtoboaji. Si ndio inatengeneza core beliefs? Na hiyo ndo mwishoni inakuja kuchokoza mawazo na ari na morali ya kufanya mambo. Na mwishoni inakuja kutengeneza aina fulani ya hisia tunakuona kwenye tabia ya mtoboaji, si ndio? Sasa unakuta kama maisha si yana incidents mbalimbali. Zile incidents mbalimbali zikitokea zinakupeleka kwa huyu aje juu. Sasa wewe uzoefu wako wa kimaisha toka mwanzo umeishi labda kwenye maisha ya familia ambao wanaamini vitu vibaya vibaya. Ikitokea any critical incident ya kukutoa kwenye line, core beliefs inaenda kuchokozwa. Core beliefs inakuta kwamba mtu akikufanyia tukio naye mrudishie, na wewe unamrudishia, unajikuta umetengeneza tatizo. Au core beliefs umekuzwa katika sehemu uzoefu wa awali ni mambo ya kishirikina shirikina tu. Kwa hiyo ukipata ajali tu, core beliefs inaenda kutikiswa. Ikitikiswa sema hii itakuwa mkono wa mtu, unaanza kuona watu wote wamekuloga, wamefanya kitu kibaya. Kwa hoja ya msingi inakuja, uzoefu wa awali uliamini kitu gani? Ili uzidi kuchangia huyu azidi kuwa madhubuti. Na tunakubaliana uingie kulala mapema kabisa ili akili yako itulie, uanze nguvu vizuri. Kwa uzoefu wa kila siku unatuletea utofauti katika maisha. Kwa hiyo mind yako ile inategemea unailisha nini asubuhi, mchana, jioni. Kwa sababu ina uwezekano wa kupokea vitu vingi hasi na maisha akajikuta anakuwa hana maana. Kwa hiyo mwishoni tunasema, nyinyi mnaweza mkarudi. Mwishoni tunasema kabili vema mawazo yako. Mawazo yako unayoyawaza sasa hivi yakoje? Jifanyie tathmini. Una kawaida kuwazawaza vitu vizuri vizuri au unawazawaza wewe ni mtu dhaifu ndio unaondoka hivyo na ndio maisha yanakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kabili vyema mawazo yako. Ukiwa na namna nzuri ya kukabili mawazo yako, utajikuta na namna nzuri sana ya kukabili hisia zako. Hata kama mtu akughadhibishe kiasi gani, hutafikia hatua kumtukana kwa sababu wewe sio mtu wa matusi, hujazungukwa nao matusi. Kwa hiyo mwishoni utajikuta unakuwa na tabia nzuri na tabia ya pekee, ambayo tabia sasa ndiyo msingi wetu wa afya ya akili ya mtu ambaye tunamzungumza. Kwa hiyo mwishoni tunasema epuka msongamano, msongamano usiokuwa na tija katika maisha yako. Na msongamano tunaozungumzia ni ule mkubwa sana tuliouona kwa mawazo 12,000 mpaka mawazo 60,000. Watu tuko hapa mna mawazo mengi sana. Mwingine yuko hapa ishaama subconscious anawaza, nikasema hata jana mwingine ashawaza kuna nikirudi nyumbani nikasome sana. Lakini yuko hapa ananisikiliza, mawazo yanaondoka. Na tunapambana na tunaugua kwa sababu tunawaza mambo ya baadaye na tunawaza mambo yaliyopita, hatuwazi kinachoendelea sasa hivi. Huo ndio ugonjwa wa watu wote duniani. Kwa hiyo ukiweza kumudu hayo mawazo ya kesho na mawazo ya baadaye na mawazo yaliyopita, wewe ushapona, hutakuwa na changamoto. Hofu yetu mara nyingi ni kesho itakuwaje? Hivi kama leo hivi kesho nitapanda tena gari?
Hivi kesho tena nitakula? Si tushaambiwa tusiasumbukie mambo? Si yuko ambaye anasumbukia hayo mambo? Wewe unatakiwa uwaze sasa hivi. Wewe Bwana Musa una nini? Bwana mimi na fimbo, basi tuendelee na maisha. Hiyo si ndo fimbo uliopo nayo? Kwa tukiweza kuwaza kinachoendelea sasa hivi, kutatua matatizo yanaendelea sasa hivi, tumepona. Lakini tukiwaza jana ilikuwaje, nilipigwa sana, mimi na kawaida ya kupigwa sana, si jana nakutisha kuhusu kesho, tunaingia kwenye shida na ndio ugonjwa unaanza kuwa mkubwa. Na wote tunakubaliana tuna msongamano mkubwa sana wa mambo. Hayo mambo yote yaje, lakini pambana yale chanya zaidi ndio yachukue nafasi kusaidia kuchangia ile subconscious kuzidi kuwa makini. Na haya mambo tumeyazungumza siku zote. Tunapokuwa tukilea watoto wetu, hata kesho tutaikazia sana. Lazima tuwaeleze ukweli halisi wa maisha, kwa sababu tumepata fursa tu ya kuishi nao na kuwakuza jinsi walivyo. Tunawaambia nini? Tunawaaminisha nini ili wayaamini haya maisha kwa jinsi yalivyokuja hivyo hivyo? Hatutazamii kama umeelezwa vizuri uje useme kwamba maisha ni magumu sana. Maisha hajawahi kuwa magumu na hajawahi kuwa marahisi. Toka tumezaliwa maisha ni jua linachomoza, linazama wapi? Yameshawahi kubadilika. Maisha yako vile vile. Kuna kipupo, kiangazi na nini kingine. Maisha yako vile vile. Watu wamebadilika mitazamo. Wewe unatengeneza mitazamo gani kuhusu haya maisha? Maisha ni perspective and perception. Unatengeneza mitazamo gani kuhusu haya maisha ili kila kinachotokea ukione ni kitu chema? Na sisi tunajifunza hata kwenye theolojia ya dini kwamba Mungu anatuwazia yaliyo mema sana. Yaliyo mema sana. Mungu ndio anatuwazia hivyo. Anatuwazia. Sasa binadamu yeye anajiwazia nini? Anawaza kama Mungu, anawaza kama binadamu. Ukiwaza kama binadamu lazima uugue akili. Maana binadamu ana matatizo mengi sana. Na ndio maana wokovu umekuja bure kwa mwanadamu ili apone, apate tumaini la milele, aende wapi? Kwa tunarudi kwenye hoja yetu ya msingi kwamba katika mambo yote ambayo tunayafanya lazima tuache nafasi. Nafasi kutusaidia kupumua taabu ikitokea. Si niliwapa mfano siku ya kwanza nikaambia soda imefungwa mpaka juu lakini ina nafasi pale juu kwa ajili ya kutanuka na kufanya nini? Na wewe ni soda nyingine. Yaani soda wewe basi acha nafasi kidogo ili ikitokea la kutokea upumulie pale. Usije ukasema yani ndio ishakuwa haiwezi kuniacha. Utapigwa hivi hivi na utaugua akili. Utasikia tu huko mtu kajiua, utasikia tu kuna mtu huko sijui mambo yameharibika kaamua afanye tukio. Haiko hivyo. Maisha yako jinsi yalivyo, na maisha ni mazuri sana. Tengeneza mambo yako tu, kubali lolote likutokee, na lolote likitokea Mungu ndo ameruhusu litokee katika mazingira kama hayo. Mungu na atubariki sana, atupiganie katika huu mtazamo, tukazidi kutiana moyo katika haya maisha, na kila mmoja ana nafasi yake ya kuweza kufanikiwa. Kila siku tunaimba na kusema kwamba usinipite Mwokozi unapodhuru, na Mwokozi hajawahi kuacha kupita hata bustanini, kwa kila siku jioni anakuja, si ndio? Hata leo atakupitia. Sasa akikupitia na kukuta una mawazo gani? Una mawazo ya fitina, ya imvi, ya husuda, lazima akuruke. Lazima akuruke. Anasema huyu nikimpa huyu atatia tabu watu, hebu muache kwanza. Kwa hiyo usikubali kupitwa. Usikubali uvalini kupitwa. Anapodhuru akukuta una mawazo chanya kuleta tofauti katika hii dunia ambayo inasubiri tumaini la milele. Na wewe ushiriki huu mkakati wa kusaidia wengi waje kwake wakiwa na tumaini kubwa kwa ajili ya Yesu kurudi mara ngapi? Mara ya pili. Basi tusimame tuweze kuomba. Tunakushukuru sana Yesu kwa nafasi hii nzuri ambayo umetupatia. Endelea kuwa nasi katika vipindi vingine. Tunaomba haya machache katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Kihesa 2024, tumaini la milele. Basi niwaalike jioni ya leo kwa ajili ya maombi maalum. Leo tunaomba kwa ajili ya watu wazima, senior citizens, ambao wanaanzia miaka 60 kwa leo. Kama una miaka 60 na kuendelea, ili ombi linakuhusu. Na ikiwa upo katika mkutano huu, simama tuombe pamoja. Kuanzia 60 na kuendelea. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Ukiwa uko nyumbani pamoja na wajukuu zako na watoto wako wa kike na wa kiume, tambua kwamba tunathamini uwepo wako.
Hapa ndipo tunavuna maarifa, tunavuna ubunifu, tunavuna hekima kutoka kwa kundi hili la pekee. Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda, tunakushukuru kwa ajili ya ndugu zetu wapendwa wetu waliosimama katika mkutano huu na kule nyumbani. Hawa ni wazazi wetu ambako tunachuma busara, tunachuma hekima, tunachuma uzoefu. Mungu wa mbinguni kapate kuwalinda na kuwatunza. Ikiwa miongoni mwao yupo ambaye anaumwa, Yesu kapate kumponya, mpatie uzee wenye furaha na amani. Ikiwa yupo ambaye Yesu ana machungu ya nyuma yanakuja na kuondoka, kuna mahali anatamani kwamba angerekebisha, lakini muda umekwenda, Mungu wa mbinguni mtembelee na kumpa furaha ya kudumu. Wanaishi na wakwe ambao Yesu ni watoto wa wengine. Katika hali iwayo yote kunahitajika adjustment. Mungu wa mbinguni tunakusihi na kukuomba hekima yako ikawafunike. Kuna wengine wana miradi yao, wameandaa miradi yao kwa ajili ya kuwalinda na kuwatunza katika umri wa utu uzima. Baba kapate kuibariki. Wapatie fedha za kutosha kwa ajili ya chakula, wapatie amani ya kutosha kwa ajili ya kulea kundi kubwa la watoto na wajukuu, wapatie maarifa ya kutosha ya kuamua kesi mbalimbali za watoto. O Yesu, wapatie kujisamehe na kujinenea mema. Waimarishe katika wewe, wakanie makuu na kutenda yaliyo mema hadi ujapo kutuchukua sote nyumbani. Ndivyo tunavyoomba kwa imani katika jina la Yesu, amina. Bwana awabariki sana. Hii jioni ya leo tutaongelea sasa mada nyingine ambayo tumeshaingia sasa kwenye familia, na mada hii inahusiana na mambo ya pesa katika familia. Mambo ya pesa katika familia ndiyo mada ya thamani ambayo inakujia jioni ya leo. Mambo ya pesa hayo ni yapi? Ninakwenda kukutajia. Mambo ya pesa ni sehemu tu mojawapo kati ya changamoto zinazozikuta familia zetu. Lakini kwa sababu ya umuhimu wake nimeona nianze moja kwa moja mambo ya pesa katika familia yako. Sasa vyanzo vya changamoto katika familia kama nilivyotaja katika vipindi vyangu vya awali, mojawapo kwa wenye ndoa wanagubikwa na changamoto ya mawasiliano. Mawasiliano ni changamoto. Lakini jambo jingine linalofuata ni mambo ya pesa. Mambo ya pesa yanachukua nafasi ya pili katika changamoto za wanandoa. Lakini jambo linalochukua nafasi ya tatu ni matarajio. Matarajio yanachukua nafasi ya tatu katika mambo ya familia. Mawasiliano namba ya kwanza, lakini mambo ya pesa nafasi ya pili, kulingana na utafiti kidogo wa wasomi ambao nimejaribu kusoma document machapisho yao, lakini na uzoefu tu kwenye kutembea katika mikutano kama hii, ukipata kufanya ka utafiti kidogo unagundua kwamba hili ni changamoto kwa kukutana na watu wengi. Familia zinapokuwa katika mjadala mgumu, jambo la kwanza mawasiliano ni changamoto. Tafsiri ya neno mwenzako analolisema linatafsiriwa vingine na linasababisha ugomvi. Lakini jambo jingine ni matarajio, ni jambo la tatu. Wakati mtu anaoa au kuolewa alikuja na matarajio akijua anaenda kuishi na mwenzi ambaye ni malaika, afanyi kosa, maana alimuona kwa siku ya kwanza akamvutia, akajua huyo ndivyo hivyo alivyo. Lakini katika uhalisia wa maisha unakuja kugundua vitu vingi ambavyo hukuvijua. Kwa hiyo matarajio yanaleta ugomvi. Mtu anasema ndiwe wewe au nimebadilishiwa. Yote haya ni changamoto. Halo. Lakini mahusiano ya kingono yanachukua nafasi ya nne. Ndio maana nilisema last time kipindi kilichopita kwamba unakuta vibao vimeandikwa mganga kutoka Sumbawanga, mganga kutoka Tabora, anauza nguvu za, utajaza mwenyewe. Haya. Namba 5 ni tofauti za haiba. Haiba inaleta changamoto. Unakuta mtu mwingine ni sanguine, mwingine ni choleric au mwingine ni phlegmatic. Kwa hiyo katika kujua hii tatizo la temperament, mbona ashauriki, mbona ambiliki, mbona anisikilizi, mbona haelewi? Nikukumbushe kwamba nenda ukafanye jaribio ujue kwamba mke wako au mwenzi wako ana temperament ya aina gani au ana tabia ya aina gani. Jambo la sita ni kazi nyingi na ratiba ngumu. Wanafamilia wanategemea kutiana moyo, kusaidiana na kufanya kazi kwa ushirikiano. Lakini mara nyingi unakuta haya pia yanaleta changamoto pale ambapo mwenzi athamini juhudi za mwenzake na mwingine athamini kabisa jasho la mwenzake linalovuja, wanaishi kama wanakomoana, inaleta changamoto kubwa sana. Lakini malezi ya watoto ni changamoto. Hii itanipa mada ya siku 3 mfululizo, tutaongea vitu vya msingi katika malezi ya watoto. Lakini umri wa ndoa unaleta changamoto. Ndoa zilizochanga za huku chini zina changamoto ambazo ni tofauti kabisa na ndoa za umri wa kati, na ni tofauti kabisa na ndoa za utu uzima. Kwa hiyo hapa tunapambana na mambo ya nani zaidi, nani ana akili zaidi, nani ni mbishi, nani anajua zaidi, nani, yote hayo ni ndoa zile za huku chini.
Habari sijui mtoto huyu imekuaje, habari nani ananipenda, nani ananiudhi, nani anahusiana na wewe, kuna nini kinachoendelea. Ni ndoa za huku umri mdogo. Lakini baada ya hapo inakuja mambo ya mipango ya familia. Tunajenga lini, tutaishi wapi? Yote hayo yanakuja katika umri wa kati. Na hatimaye umri wa mwishoni huku utu uzimani kunakuwa na changamoto zao zingine. Mama kaondoka ameenda Dar es Salaam kulea mjukuu, amekaa huko sasa mwezi ni wa 4, babu yuko peke yake Gangilonga. Anapigwa baridi. Mama yuko Dar ameenda kulea mjukuu. Na harudi, wanalea mjukuu wa kwanza mpaka anaota meno na mimba ya pili inaingia. Yuko Dar au Dodoma. Mrudi nyumbani kwa waume zenu. Haleluya. Imetosha. Uko pale umebaki unamwelekeza mpaka mkwe cha kupika siku hiyo, imeshatosha. Unambana mtoto wako. Na wewe mkwe, kaa na mama mkwe wako kwa hekima. Usimnyanyase. Kama bado yupo, mpikie vitamu. Haleluya. Umri wa ndoa. Lakini kuishi na ndugu pia ni changamoto ambayo inachukua nafasi nyingine. Lakini hivi kweli pesa ni kila kitu? Muulize rafiki, hivi kweli pesa ni kila kitu? Pesa inawezekana ni kila kitu. Sikia sasa kweli mbalimbali kuhusu pesa. Mtu mmoja huyu anaitwa Gabok, mwaka 2015 ameandika makala hii, anasema pesa inaweza kununua chakula lakini sio hamu ya chakula. Sema oh oh. Pesa inaweza kununua dawa lakini sio afya. Hey. Pesa inaweza kununua kitanda kizuri lakini sio usingizi. Oh. Pesa inaweza kulipia ujuzi fulani lakini haiwezi kununua hekima. Oh, pesa inaweza kukupatia mvuto fulani lakini sio uzuri. Oh, pesa inaweza kukupatia fahari lakini sio kupendwa. Oh, pesa inaweza kukupeleka kwenye burudani lakini usipate furaha unapokuwa kwenye burudani huko. Kwenye harusi umechanga mchango wako harusi, umevaa nguo yako ya bei mbaya. Wakati wa harusi wengine wanaserebuka, wanazunguka zunguka pale, wewe hata furaha hauna, maana unawaza mbona wa kwangu hajaolewa. Oh, pesa inaweza kukupeleka kwenye burudani rafiki, lakini usipate furaha. Pesa inaweza kukufanya ujulikane lakini sio kukupatia marafiki wa kweli. Hiyo ni pesa. Lakini pesa inaweza kukuletea wafanyakazi lakini isikuletee uaminifu miongoni mwa wafanyakazi. Oh, pesa, pesa, kila kitu sio pesa. Biblia inasemaje kuhusiana na pesa? Anasema namna yenu ya maisha iwe bila upendo wa pesa, huku mkiridhika na vitu vya sasa. Waebrania 13 mstari wa 5. Biblia imesema hivyo, imeonya vizuri. Japokuwa pesa tunahitaji kuendesha mikutano kama hii, pesa tunahitaji kwa ajili ya kila kitu ili tuweze kuishi, lakini bado ikikutawala unakuwa mtumwa, na onyo linatolewa na maandiko matakatifu. Itazame roho yako inakokupeleka kuhusiana na pesa. Pesa sio kila kitu. Halo. Oh, lakini ukienda Mithali 11 mstari wa 28 anasema anayetegemea utajiri wake yeye mwenyewe ataanguka. Hata wakati mtu ana vitu vingi, uzima wake hautokani na vitu alivyo navyo. Unaweza kununua dawa kwa kutumia pesa, lakini usiweze kununua afya kwa kutumia pesa. Wapendwa, tafakari kidogo kuhusiana na kweli mbalimbali kuhusu pesa miongoni mwa wanandoa. Kweli mbalimbali kuhusu pesa miongoni mwa wanandoa. Sikia. Kulingana na utafiti huo uliofanyika katika chuo hicho, kwa swali moja tu lililokuwepo, je, pesa zinaweza kutufanya kuwa wenye furaha zaidi? Utafiti ulifanywa miongoni mwa wanafamilia wanawake wapatao 922 wenye umri kati ya miaka 18 na 65, kundi ambalo wengine nimewaombea hapa. Lakini walivyogundua baada ya kuwahoji wale wanawake wapatao wangapi? 922, kilichoongoza katika majibu walioyapata hao watafiti ni kama ifuatavyo. Anasema kipato kikubwa kinaondoa huzuni, lakini sio kuleta furaha. Naweza kuondoa huzuni lakini usiwe na furaha. Sina mboga, ukaenda kununua mboga, huzuni akosa mboga ikaisha. Ukala mboga kama ni kuku wako au sato, lakini bado usiwe na furaha. Halo? Vinginevyo matajiri wasingekuwa wanajinyonga. Wanajinyonga kwa sababu zingine zaidi ya mahitaji ya kila siku. Jambo la pili, huu ni utafiti uliofanyika. Mtazamo kuhusu pesa utafsiriwa na haiba yako. Wanasema mpe pesa ujue tabia yake, si ndio? Anasema huyu mtu ni mwema lakini akizishika utamshangaa. Na wakumbusha wanandoa. Lakini 69% ya wanawake hupenda kuishi, walisema kwamba wao hupenda kuishi na wanaume wenye pesa na kubaki nyumbani kulea watoto wao hata kama wasipofanya kazi. Wanawake wangapi wanakubaliana na hilo? Kwamba kwa kweli mume wangu awe na pesa bwana.
Umekataa kunyoosha mikono hapa. Wewe nyoosha huko nyumbani kwako, maana unausemea moyo. Amina mama, Mungu akubariki. Usemee moyo. Haya, namba 4, mke akiwa na kipato kikubwa kuliko mume, kuna uwezekano mkubwa wa kutengana. Wewe unalishwa, unavishwa na kila kitu, ila siku ukizipata yeye hana. Yaani mimi niko hapa jamani, yaani namlisha namvisha, mumuone hivyo hivyo ni mwanaume suruali. Wewe shindwa kwa jina la Yesu. Wewe unalishwa miaka yako yote na watoto wako wanalishwa na ndugu zako wanahudumiwa. Hakuna hata mmoja aliwahi kukulaumu. Wewe uzipate leo. Wanawake wenzangu, tushindwe. Hiyo sio tabia njema. Sio tabia njema. Lakini kweli kuhusu pesa anasema ukubwa wa kipato chako unaashiria kupata upendo zaidi. Wanaume, upendo unaweza ukanunuliwa kwa pesa. Ukiwa na kipato kikubwa wanakubebisha zaidi kuliko ukiwa na kidogo. Kaa mkao. Ha. Mabishano kuhusu pesa yanaongoza kusababisha talaka. Miongoni mwa wanatalaka wengi tuliona pale jedwali katika mada ile yangu ya kwanza, mabishano kuhusu pesa, pesa, pesa yanaongoza kuleta talaka. Lakini matumizi ya pesa katika ndoa yanaongoza kuleta ugomvi katika masuala yote yanayohusiana na pesa. Pesa ni swala pana, lakini upande wa matumizi unaongoza kuleta mabishano na ugomvi kuliko upande mwingine wa kuzileta, jinsi ya kuzitunza. Lakini jinsi ya kuzitumia ndipo penye changamoto zaidi. Lakini watu wanavutiwa na wenzi wenye uwezo mkubwa wa kupanga bajeti. Wanaotapanya hawapendwi. Wamama wenzangu, wanaotapanywa hawapendwi. Jua kutumia hela kwa akili, unanunua bila kupanga. Nitawapa hapa mbinu ya kuweza kuzitunza. Haleluya. Wapendwa, nimeandika kitabu kinachohusiana siri za mafanikio katika ndoa. Kesho nitakuja nacho hapa, nitawaonyesha. Kuna siri nyingi za mafanikio. Wamama tunanunua, ana gauni la pinki la aina ile ile, ananunua la buluu lake. Kitenge aina ile ile anaenda kuchukua, maana amemuona Mama Jeni kakivaa. Tushindwe kwa jina la Yesu. Wenye baskeli nao wanajua mahali pa kupita, wanapigisha kengele. Kwi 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 kwi, wanapita kwa wamama na unakuwa unawaangalia. Mtoto, mtoto, mwambie mama akununulie. Hawasogei kwa wababa. Tushindwe kwa jina la Yesu. Hai, njia za kusimamia pesa ziko nyingi. Lakini je, hakuna njia inayoweza kuwafaa wanandoa wote? Njia hizi ni tofauti tofauti kulingana na wanandoa. Na njia moja inaweza kumfaa mwanandoa mwingine na isimfae mwanandoa mwingine. Aina za ndoa na usimamizi wake wa pesa. Ndoa ya kwanza, wanandoa wanaounganisha kipato chao. Changu ni chetu na chake ni chetu. Hao wanaunganisha kipato. Lakini kuna wanandoa wanaounganisha sehemu ya kipato, makubaliano ya kiwango yanahitajika hapa. Lakini kuna kundi la tatu la wanandoa ambao wasiounganisha kipato. Chako ni chako na changu ni changu. Tuishi hapa katikati, watoto watajijua. Naomba yebo yebo kamwambie baba yako, mboga imeisha, mama yako ana. Haya. Kundi jingine la wanandoa ni wanandoa wanaoshirikiana majukumu ya pamoja kwa kuzingatia kipato cha kila mmoja, kwa kuzingatia asilimia. Baba labda anacho kikubwa au mama anacho kikubwa, wanagawana kulingana na asilimia, kila mmoja na mchango kulingana na asilimia. Lakini kuna aina za ndoa ambayo wanandoa wanagawana majukumu ya familia. Wewe utalipa ada, mimi nitahangaika na haya ya nyumbani hapa, na kisha maisha yanatembea. Halo. Lakini kuna wanandoa ambao mmoja umlipa posho mwenzi wake. Yule asiye na kipato anasema kwa kuwa kuna kazi unafanya hapa, hizi nguo ningepeleka dry cleaner ningetoa shilingi ngapi kwa mwezi? Hiki chakula unachokipita unakipika hapa kila siku, ningeenda hotelini ningekula shilingi ngapi? Basi na wewe kila ninapopokea mshahara 500,000 yako hii hapa, ufanye matumizi yako. Si pazuri hapo? Hey, anamlipa mwenzi wake mshahara na maisha yanaenda, na mwenzi anakaa anafurahi, maana haya ndio maisha. Utachagua mwenyewe njia. Lakini wanandoa wanaoishi kwa kipato cha mwenzi mmoja na wanakuwa na furaha. Mama anazo milioni 2 kila mwezi, baba anakaa kula bebi. Mama, inawezekana? Wanawake wananicheka. Mwenzangu, tushirikiane. Maisha ndio haya haya. Hata ukizibana huna pa kuzipeleka. Mwisho wake ni kaburini. Kula na bebi wako, maisha ndio haya. Na kushauri, njia ipi ni bora kuliko zingine? Biblia imejibu. Mwanzo 2:28 na 25. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa miili miwili. Chako ni chako na changu ni changu.
Watakuwa mwili mmoja. Umoja unahitajika. Nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, hawakuona soni. Haleluya. Uwazi huu usiwe uwazi wa mambo mengine hayo ya daku. Uwazi huu uende hata katika kipato. Halo. Uwazi huu uwe katika mambo yote, hata pesa. Acha kuficha pesa yako. Niliwaambia juzi hapa wakati wa corona ndio password za wanaume zilitajwa. 2, 3. Msisubiri corona, taja leo. Sababu za migogoro ya kifedha katika ndoa nitawaambia kesho, naomba nimalizie. Tofauti za mitazamo kuhusu fedha, kutumia katika fedha. Mwingine anasema tutumie, mwingine tuzalishe kwanza, mwingine anatapanya, mwingine makini, mwingine anasema maisha leo, mwingine anasema maisha kesho kutwa. Lakini kukosa uwazi katika matumizi ya fedha. Nimeshaongea haya, sihitaji kurudia. Lakini uwepo uwazi katika pesa itakuwa ni jambo jema. Madeni ya siri. Ume na madeni huko, mke ajui, mume ajui, umekopa, unahatarisha ndoa yako kuingia katika shida. Sikiliza, deni ulilokopa wewe ukiwa ndani ya ndoa ni deni la familia. Umesikia eh? Hata kama umekopa baba peke yako, mama ajui, likitokea la kutokea utalileta mezani, tutajadili. Kwa hiyo kuwa makini hapa, deni ulilokopa ukiwa ndani ya familia, kumbuka ni deni la familia, sio lako peke yako. Uwazi na ukweli. Matumizi mabaya ya nguvu ya fedha, power of money. Kwamba aliyenazo anakuwa ni kibeberu, anaminya asiyenazo. We aidi tuko kanisani, aidi una hela wewe, una hela. Mtu kagusa na roho jamani, mtie moyo. Lakini kumbuka kuwa mwili mmoja ni pamoja na pesa. Badili mtazamo wako ili uweze kuondoa na kuweza kuishi na mwenzi wako katika ubora. Usimminye yule asiye na kipato kwa kudhani kwamba hana msaada wowote. Anao msaada katika maisha yako. Linda, jenga, ombea, bembeleza, tia moyo. Haya maisha ni haya, hakuna mengine. Lakini msaada kwa ndugu, jamaa na marafiki. Jamani, kubalianeni. Kumbuka huwezi kutatua matatizo yote ya ndugu. Hivyo ukiamua kusaidia ni vizuri ukatoa taarifa kwa mwenzi wako na umtie moyo, mwambie baba anaumwa, nilikuwa nahitaji nitume shilingi kadhaa, mkubaliane na hatimaye mambo yenu yataendea vizuri. Mabadiliko katika kipato, kuna watu wanagoma kubadilika kulingana na kipato. Baba alikuwa na kazi na sasa amestaafu, mama amegoma kuishi maisha ya mstaafu. Ana maintain kitu kinaitwa status quo. Kwa hiyo anataka wabaki vile vile. Baba alikuwa na mkopo, kagari amekauza alipe mkopo. Mama anasema nani? Nani aende kwa mguu, kwa bajaji? Thubutu yake. Baba inabidi akodi taksi kila siku. Wewe Mama Joni, acha hayo mambo kwa mtoto wa mama mkwe. Kubali kubadilika kulingana na hadhi. Hamna mtu mnashindana naye hapa duniani. Kila mmoja ana maisha yake na hayakuhusu. Kuishi sehemu tofauti na mwenzi. Nilisema habari ya ndoa za Bluetooth hapa, na kusihi kwa neema ya Yesu, kaa na mwenzi wako. Si vema mtu huyu akae peke yake. Omba uhamisho, badili kazi, jiajiri, kuwa flexible, ondoa hofu ya maisha itakuwaje. Kaa na mwenzi wako, inalipa. Lakini namaliza na kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 18 ambacho nimekwisha kusema maneno yake kwa sababu muda wangu umekwisha. Kuna watoto waliopatikana nje ya ndoa, nao ni changamoto. Baba anawahudumia huko huko waliko, mama ajui matokeo yake. Jamani, ya kale hayanuki. Kuna mtoto kaa mkao wa kumsaidia, huwezi kujua nani atakusaidia kati ya wote uliowatoa tumboni kwako. Kwa hiyo msaidie yule mtoto, mseminishe huyu mwenzi wako mpya, umweleze katika mazoezi gym, enzi ya ujana niliteleza. Haleluya. Mwambie huyu ni mtoto wa gym. Na kwa kuwa ni wa gym, mueleze ili uweze kumsaidia huyu mtoto bila kumnyanyapaa. Wapendwa, mtazamo tofauti kuhusu miradi na biashara ni changamoto nyingine. Lakini kumbuka, napomaliza sasa rafiki, kumbuka kuna furaha zaidi katika kutoa kuliko kufanyaje? Kupokea. Matendo 20:33. Lakini nafsi yenye ukarimu hiyo yenyewe itaoneshwa naye anayenywesha wengine kwa ukarimu, yeye mwenyewe pia atanyweshwa kwa ukarimu. Lipo tumaini. Haleluya. Lipo tumaini. Bwana akubariki sana unapojipanga kujifunza zaidi katika masomo haya. Kwa heri kwa sasa.
Kihesa 2024,
Tumaini la milele.
tumaini la milele.
Kihesa 2024.
Hizo sio sauti za waenda mbinguni Bwana. Kihesa 2024,
Tumaini la milele.
tumaini la milele.
Kihesa 2024. Basi niendelee kuwashukuru Dr. Pasco pamoja na Dr. Shimbe kwa masomo mazuri ya familia na mahusiano, lakini pamoja na Dr. Pasco ambaye alitangulia kutupatia somo la afya. Bwana awabariki sana. Ninaamini kupitia masomo hayo tunaendelea kupata tumaini. Lakini pia kwa namna ya pekee sana nikushukuru wewe ambaye unatufuatilia kupitia Star TV na mitandao mbalimbali ya kijamii. Endelea kusalia nasi. Haya ni matangazo ya moja kwa moja yanayorushwa kutokea hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Mkimbizi, mtaa wa Kihesa hapa mkoani Iringa.
Tunazo jumbe fupi hapa, maana wale wote ambao wanatufuatilia kupitia Star TV na YouTube wameweza kutumia ujumbe fupi hapa, na mimi bila hiana nitazidurusu. Huyu anasema tunawashukuru wote wote sana ambao mnaendelea kutupa mafundisho mazuri, especially Dr. Pasco na Dr. Shimbia, Mungu awabariki. Huyu anasema nimpate kama Mwalimu Jadi Chacha kutokea Manyoni.
Amina.
Anasema mimi na mke wangu na watoto tunawafurahia sana na tunabarikiwa sana. Huyu anasema nimpate kama Pastor Peter Kamau kutokea Eldoret, Kenya. Anasema mbarikiwe sana. Huyu pia Amen.
Amina.
Huyu anasema I say mnatubariki sana kwa masomo ya Kihesa Net Event. Anasema mimi nikiwa kisiwa cha Mafia by Pasco Ngaya. Anasema Mungu awabariki sana.
Amina. Niwashukuru sana ambao mnaendelea kutumia jumbe fupi. Jumbe zenu fupi zinaendelea kutupatia mrejesho wa kile ambacho kinaendelea huko ambako mnatufuatilia. Mungu na awabariki sana. Jackie, mbingu ni halisi.
Ndiyo, mbingu ni halisi.
Hilo ni somo ambalo mchungaji na Daktari Njuguna atakuwepo hapa baada ya muda tu, baada ya praise team atakuwa hapa kwa ajili ya kutupatia somo hilo. Mbingu ni halisi litakuwa na ujumbe gani? Endelea kusalia nasi, endelea kutufuatilia, na ninyi ambao mko hapa kanisa la Adventista wa Sabato Mkimbizi, endelea kudumisha utulivu wakati wa ibada ili tuweze kuendelea kubarikiwa na tumaini la milele. Jina langu ni Nazi Kimbonea.
Na wewe ambaye bado upo nyumbani, andaa moyo wako, andaa nafsi yako kwa ajili ya kushibishwa kiroho lakini pia na kimwili, ili tuweze kujua Pastor Njuguna ametuandalia nini siku ya leo, mimi na wewe, ili tuweze kulipokea tumaini la milele. Langu jina ni rafiki yako Jacqueline Venanti.
Bwana anakubariki sana. Mkutano wote tusimame sasa tunapoenda kuimba wimbo wa mkutano.
Maisha ya mwanadamu yana dhiki nyingi, magonjwa, vita nayo misiba. Tunapitia magumu, ila tukumbuke Yesu ndiye tumaini la milele. Usikate tamaa, bado Mungu yupo, ayajua yote upitiayo. Amka, jipe moyo, njoo kwake leo, yeye ndiye tumaini la milele. Yawezekana pengine umekata tamaa, njiani unaona ni giza. Umuite Bwana Yesu, yeye kiongozi, tarejesha tumaini la milele. Usikate tamaa, bado Mungu yupo, ayajua yote upitiayo. Amka, jipe Leo, yeye ndiye tumaini la milele. Usikate tamaa, bado Mungu yupo, ayajua yote upitiayo. Amka, jipe moyo, njoo kwake leo, yeye ndiye tumaini la milele. Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itoe mangwi sana vilima, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itangazwe mahali popote, Yesu yuaja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Kuona machafuko twajua, Yesu yuaja tena. Mataifa yakasiriana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Maradhi, hofu hutuhubiri, Yesu yuaja tena. Taabu, njaa hutulilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe. Baba yetu Mungu na rafiki yetu mpendwa, tunakushukuru tena kwa jioni ya leo, jina lako litukuzwe. Umetuita tena miguuni pako tupate kusikia mausia yako kutoka kwa watumishi wako ambao wamewataka waseme nasi katika mikutano hii ya Tumaini la Milele. Nasi tumeitika wito toka mahali mahali, wale walioko kule katika vituo mbalimbali, Mungu wa mbinguni uwe pamoja nao kuwasikizisha ujumbe huu. Wengine wako katika vituo vya daradara, wengine wako katika vituo vya nyumba za kulala wageni, wengine wapo majumbani mwao, wengine wapo kwenye vyombo vya usafiri, lakini wengine wapo makanisani mwao. Wote kwa pamoja tunaungana kuisikiliza sauti yako kutoka hapa Kihesa Mkoani Iringa. Tunakualika sasa uwe nasi kwa namna ya pekee sana. Mtumishi wako Pastor Njuguna anapokuja kusema na kutano hili na wasikilizaji wengi wakiwa mahali mahali wanaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, Star TV na vyombo vingine vya habari, Mungu wa mbinguni uwabariki kwa namna ya pekee sana. Tunakusihi kwa rehema na neema zako uwe nasi kwa jina lako Yesu, amina. Tukae.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, hebu tusalimiane, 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 tusalimiane. Asante, nilisema tusalimiane, si kusema tusalimiane hewani. Hebu sasa tusalimiane hewani. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Sisi zote Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako hapo, Yesu anakupenda. Muulize swali la pili, je, unamfahamu? Kweli unamjua Yesu? Hebu muangalie sura yake. Kuna swali hata moja amejibu kati hiyo maswali yote umemuuliza. Kwa hivyo ujue umekaa na mtu wa kukulemea, hawezi jibu swali lolote, lakini Yesu ni mwema. Amina. Jioni ya leo tunachukua muda ambao ni wa kukuelezea kwamba mbinguni ni halisi. Mbinguni ni halisi. Tanzania ni halisi. Na Iringa ni ya kweli. Swali, katika nchi ya Tanzania kuna mji unaitwa Iringa? Na wauliza, kuna mji unaitwa Iringa? Nauliza, kuna mji unaitwa Mwanza? Na Mbeya mnaijua? Kuna mji unaitwa Bariadi? Sasa nataka nikueleze, kuna mji unaitwa Yerusalemu mpya. Na nikueleze kwamba mbinguni ni halisi. Na mbingu iko, na tutaendelea kujifunza. Hebu jina lako litukuzwe Bwana, unaponena nasi nitumie kama chombo chako. Naomba unibariki, naomba ubariki wanaosikiza na hata wale wanatutazama kutoka nyumbani wabariki. Naomba yote katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amina. Neno la Bwana linasema inafika wakati tutaenda katika mji mtakatifu na tutaingia katika mbingu mpya na nchi mpya, mahali unapoona kwamba simba atakaa na katoto na Yesu ameshika watoto, na ndivyo neno la Bwana linasema katika Ufunuo, na mtoto atacheza na simba. Nashukuru kwa wale mnaona vizuri kwa runinga na vile mnajionea, na wale mnaona huko nyumbani, na wengine kuna wanadamu wako ndani ya hili jengo na wamekaa huko nyuma hawaoni chochote, ila tu wananiona nikiwa nimesimama hapa, na wataenda nyumbani, wataenda wakisema waliona. Na ndivyo ilivyo duniani, uliona, lakini uliona nini? Hakuna kitu, maana uliamua kukaa nyuma, na nina mashaka kama pia mbinguni utakaa nyuma, maana pia inategemea. Ninapoongea hivi, kama we ni mwerevu na umegundua huoni, ungekuwa umehama na ukae mahali utaona. Hakuna haja ukae huko nyuma Baridi inapita kwako na wewe utapata zawadi ya baridi. Masikio yatatafunwa na baridi, na huku umeshangaa kwamba umepata. Ukiangalia hapo utaona watoto wanacheza na simba. Bwana asifiwe. Haya ni maisha ya mbingu mpya. Mbinguni ni halisi. Maua yatamanikayo, maua yatamanikayo tutayaona. Nyasi nzuri ya kupendeza, maji ambayo inaitwa mto wa uzima, maji ya mto wa uzima tutayanywa huko, na kila mmoja atashangaa, maana tutakuwa mahali ambapo ni mahali hujaona tangu kuzaliwa, ni mahali umesikia wala hukuelewa. Mambo haijaingia katika mawazo ya mwanadamu, ndiyo Baba wa mbinguni ametuandalia. Neno la Bwana linasema, tazama, ni mambo ambayo hayajaingia katika masikio ya mwanadamu, wala hayajakuwepo na hujaweza kuona, ndiyo Baba ametuandalia. Mahali mbweha atakaa na wale wanyama alipaswa kuwafanya kuwa kitoweo chake. Mahali simba watakaa na swara na ndama wa ng'ombe ambao wote angekuwa amewararua. Mahali wewe mwanadamu utakaa na samaki wakiwa hapo na hutatamani kumtafuna. Yaani kila mnyama atakaa na adui yake na uadui hautakuwepo. Saa hizi swara akitokea hapa, ile mbio atakimbizwa. Hata watu wa Mungu wengine watatoka ndani ya kanisa na wajaribu kuona kama watamfikia, na wengine huko mbele watakaowahi watachukua swara, watamuua, atakuwa chakula. Lakini mbinguni utaketi hapo na swara hapa, samaki kwa maji hapa, watakuwa wanaruka juu, wanarudi hapo, wanaruka, wanakaa karibu nawe, vile unavyoona katika picha hii. Na unapoona hivyo inakuambia nini? Tutakaa mahali pazuri, tutakaa mahali pazuri. Baada ya wiki moja ya kusema amina, nataka nikuambie tutakaa mahali pazuri na mbingu itakuwa ni takatifu. Amina. Na kila mmoja tunaingia huko. Lakini dhambi ilivuruga mpango wa Mungu. Dhambi ilivuruga mpango wa Mungu, maana nyoka, shetani aliingia ndani ya nyoka, akaingia mpaka kwa mwanamke, akalete fujo ya ajabu kumdanganya, na dhambi ikaingia. Na hiyo tulisoma wiki jana, ikafanya wanadamu, Adamu alianguka, mkewe alianguka dhambini. Waliambiwa atafunguka macho na shetani, na si macho walikuwa afunguke, walifunguka wakawa uchi. Dhambi ikikupata unabaki uchi, utukufu wa Mungu unaondoka. Na ajabu ni kwamba neno la Bwana linasema, na wakati huu ilipofika, alifukuzwa, wakatoka bustani ya Edeni. Wale mmesoma geography, Eden yenyewe, bustani ya Edeni ilikuwa upande wa Middle East, katika nchi ambayo leo inaitwa Iraq. Ukiwa katika nchi ya Iraq, uteremuke, mji mkuu wa Iraq unaitwa Baghdad. Uteremuke upande wa southern, uende kilomita 90, na kulingana, ukiwa katika hiyo nchi kuna mito miwili. Mto mmoja unaitwa River Euphrates na mwingine unaitwa River Tigris. The two rivers ulisoma shuleni. Alafu kwa mto ukienda kilomita 90, kando kando ya mto ndiyo nyumba ya kifarume ya kifahari ilijengwa, mahali Nebukadnezaru aliishi, mahali Belshaza aliandikiwa ukutani mene mene tekeri na peresi. Hapo katikati ya mito yote miwili ndio kulikuwa na bustani ya Edeni. Wakati dhambi ilipoingia, Mungu alipowaondoa bustani na bustani ikanyakuliwa, ikaondolewa, utukufu ukatolewa. Sio mchanga ulibebwa, ni utukufu. Na ndivyo ahadi ya Mungu ya wokovu ikawekwa.
Na akasema ameweka uadui katikati ya mwanadamu na nyoka. Na ndivyo unaona hapa unaonyeshwa nyoka, nyoka, nyoka. Nyoka hakuwa mbaya, maana zamani zile nyoka alikuwa na mabawa, nyoka alikuwa na miguu, alikuwa mwimbaji pia kama shetani mwenyewe. Akiwa mbinguni aliitwa Lucifer. Lucifer maana yake ni mwenye nuru, lakini aliasi. Neno la Bwana linasema, lakini kama vile ilivyoandikwa, tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Ndiyo sababu tuko kwa kanisa mpaka jioni ya leo, tena saa kama hizi, maana tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Wale wanatazamia mbingu mpya na nchi mpya, hebu inua mkono kama wewe ni mmoja. Wale wanatazamia mbingu mpya na nchi mpya, hebu inua mkono. Hebu angalia jirani yako uone mtu ambaye haelewi kinachoendelea ndani ya kanisa, maana anangoja, anasikia tu kelele, na ndio anapoangalia akiona mumeinua na yeye anainua, na hajui ameinua kwa nini. Wanauliza wale mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya, hebu inua mkono, hebu inua mkono wale tunatazamia mbingu mpya. Haleluya! Mahali Yesu atakaa, neno la Bwana linasema, tazama yuwaja na mawingu, na kila jicho litamuona. Amen. Amen. Ndio niliuliza amen, maana shughuli zote vile niliwaambia mchana mpaka msindikishe na macho, ndio sasa amina itapatikana. Ndio nasikia amen, wale wanasema na wale huko nyuma wale hawaoni kitu. Na ndivyo inasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho lita, na kila jicho lita. Yesu anakuja na mawingu kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo watamlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mpendwa, Yesu yuaja tena. Mpendwa, Yesu anakuja. Mpendwa, Yesu anarudi. Anakuja na mawingu. Anakuja kuchukua watakatifu. Na watakatifu wake wengine wako hapa ndani. Na kuna wengine hawajui kama wataenda ama hawaendi. Ndio wanakaa wakichanganyikiwa, maana hawajui kama wataenda. Wote wanaoenda wanasema amina. Wale wote wanajua wanaenda wanasema amina. Wale hawana habari kama wataenda, hata hawana habari saa ya kusema amina. Wapendwa, haleluya. Wote wakwenda. Anasema kwa sababu Bwana mwenyewe atakuja akiitana na parapanda ya malaika mkuu. Ataitana. Kinachopendeza, neno la Bwana linasema atakuja akiitana na parapanda ya malaika mkuu. Halafu anasema anakuja kwa mpangilio wa pekee. Hiyo ni Mathayo 16 nalo fungu la 27. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka. Wathesalonike wa kwanza 4:16. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni, na yeye atakuja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu. Atakuja akiitana na parapanda zitalia. Parapanda za malaika wataitana, na atakapokuwa anaitana na sauti ya malaika mkuu itasikika. Amina. Unapoangalia hiyo picha na inakuonyesha unamuona huko juu akija na malaika wengi. Neno la Bwana linasema parapanda ya Bwana italia. Lakini nabii alisema siku ya kurudi kwa Yesu, sikia rafiki yangu, siku ya kurudi kwa Yesu hakutapambazuka vizuri, kutakuwa na giza na utusitusi, lakini wakati wa jioni kutakuwa na mwangaza. Siku hiyo ya kurudi kwa Bwana hakutapambazuka vizuri. Jimbi yatawika, ndege watarudi kwa viota, Watangoja jua liweze kutokea, lakini hakuna. Jioni kutakuwa na mwangaza. Swali ni kwa nini kutakuwa na mwangaza jioni? Neno la Bwana linasema ni kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka. Ndiyo sababu kutakuwa na mwangaza, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni, halafu pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Bwana italia. Neno la Bwana linasema italia. Parapanda zitalia lini? Jioni. Yesu atakuja dunia hii lini? Jioni. Sikia, wana wa Israeli walipotolewa Misri kwenda Kanaani, walitolewa lini? Wale mna habari, si kila mtu. Hiyo si swali la kila mtu. Kuna wengine hata wajui kama kulikuwa na wana wa Israeli, na kuna wengine hawajui walikuwa wanatolewa wapi kwenda wapi, maana hawajui na hawakujua kama wanatolewa kama wanafunzi ama ni safari. Lakini wale mnajua, wana wa Israeli walitolewa Misri kwenda Kanaani asubuhi, mchana ama jioni. Kama unajua sema kwa sauti. Kama hujui na hauna dalili ya kujua, fanya mdomo wako tu hivi uonekane kuna kitu ulitaka kusema, ili usikae na formula ya kuchanganyikiwa through. Yaani watu werevu hufanya mdomo hivi ndio uonekane ni kama umeongea, na wakati umefanya hivi unatingiza kichwa. Kutingiza kichwa, yule ako nyuma yako anaona kweli huyu mtu ni mwerevu, anaelewa kila kitu. Si ukae tu kama umepigiliwa mbao kuangalia mbele, ulii na hucheki, utingizi kichwa na ufanye hivi. Wale mmesoma geography na umesoma Biblia, wana wa Israeli walitolewa Misri lini kwenda Kanaani? Ilikuwa asubuhi, mchana ama jioni? Ilikuwa jioni. Niwaulize, wakati wote ukiwa Middle East, wengi walizoea kusafiri usiku, maana kule jua ni kali, joto ni jingi, mambo yao yote ni ya jioni. Hata walipotoka Israel kwenda kukomboa mateka wao kule Uganda, walienda usiku, wakapitia katika anga la Kenya, wakaenda usiku na wakaokoa mateka wao 102. Mambo yote ni ya usiku. Nasikia mpendwa, hata na sisi kutoka dunia hii kwenda mbinguni, mbingu imepanga tutakombolewa jioni. Wale tunaenda, nataka niwaambie tutakombolewa jioni. Kama we ni mmoja wale tunaenda nawe, nataka nikwambie safari yetu imetangazwa ni jioni. Ni jioni. Mwambie aliye karibu nawe, kama we unaenda na sisi tunaenda jioni. Inasema na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Bwana, katika Kristo watafufuliwa. Maliza na useme kwa nguvu, watafufuliwa. Wale ambao wamekufa hawataachwa. Wote waliokufa katika Bwana watafufuliwa. Halafu nini itafuata? Na sisi tutabadilishwa miili yetu, tutabadilika. Hiki kimwili kinakuhangaisha saa yote na njaa, kitabadilishwa. Hichi kimwili unakaa kila asubuhi unakiosha na jioni unaoga, na usipooga kinanuka, utabadilishwa. Wapendwa, haleluya. Na wacha nikwambie, kuanzia siku hiyo na saa hizo hautaumwa na kichwa tena. Njaa haitakuhangaisha milele na hutakuwa mgonjwa. Amina. Neno la Bwana linasema tutabadilishwa, kisha sisi, yani wale watafufuliwa kwanza. Halafu inasema kisha sisi tulio hai, tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Hebu angalia katika hiyo picha, wale mnaona kwa runinga, uone jinsi malaika wamejipanga upande huu na upande huu. Watakatifu wote wananyakuliwa na wanaanza safari, wananyakuliwa. Malaika wanakuja maelfu na maelfu. Malaika wanakuja maelfu na maelfu.
Malaika wanakuja maelfu na maelfu. Hata yule anayekuja kuchukuliwa haelewi kama ni yeye anakuja kuchukuliwa. Malaika wanakuja maelfu na maelfu. Halafu neno linasema sisi ambao tuko hai, sisi ambao tumesalia, tutabadilishwa mili, tutabadilishwa mili, halafu tutanyakuliwa. Haleluya, tutanyakuliwa. Halafu tukishanyakuliwa tumuraki nani? Tumuraki nani? Tumuraki wapi? Hatutamuraki kwa gate wala hatutamuraki kule nje, tunamuraki Bwana hewani. Yesu atakuja na malaika maelfu, mamilioni ya malaika wataenda, wengine Australia, wengine South America, wengine North America, wengine hapa Afrika, wengine Uarabuni, wengine kila mahali, continent zote, hata Middle East, hata kule India, kila mahali. Na malaika wa kutosha kuchukua Wahindi kule India, na watoshe kuchukua Waarabu, watoshe Afrika nchi zote, si malaika milioni 2. Wanadamu wale tuko duniani saa hii tuko 7.8 billion people, na wale wamekufa ndio wengi zaidi. Tetemeko litatokea, makaburi yatafunguka, wafu watafufuka, wale tu wako ndani ya Yesu, wale tu wako ndani ya Yesu. We sikia, wewe ndio naambia, wale tu wako ndani ya Yesu, na wale tuko hai tubadilishwe mili. Wewe ndio ninaambia, umefunga mdomo, tutabadilishwa mili. Na wacha nikuambie, tutabadilishwa mili. Hata ufunge, kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, toka huko tena tunatazamia Mwokozi Yesu Kristo. Wewe kwa uraia wako hapa duniani ni Mtanzania. Mimi niko hapa naongea, uraia wangu hapa duniani ni Mkenya. Mwingine ni Muhindi, ni wa India na Muganda. Alafu utakuta Mzambia. Lakini ukisikia ni jina tu Mzambia, Muganda, Mtanzania, Mkenya, waeke pamoja wanadamu, sura zikifanana, wengine brown kidogo, wengine weusi ya kutosha. Lakini nataka nikuambie mpendwa, wote tumeundwa na matirio moja, mchanga. Tumeundwa na matirio moja, mchanga. Na wacha nikuambie rafiki yangu, ukiona mtu ambaye ni very brown na mwingine ni mweusi, usiogope. Huyu ambaye ni very brown ni mchanga wa brown, na huyu mweusi inaitwa black soil. Kuna michanga hapa nje, utaona kwa shamba mchanga mweusi black soil, utaona mchanga unakaa kama brown. Kwa hivyo ukiona mtu ni mchanga lakini brown, mwingine ni mchanga lakini mweusi, lakini baada ya kubadilishwa mwili wote tutakaa rangi moja, tutakaa rangi moja. Na wewe ambao huelewi hata huongei, tutakaa rangi moja. Na wacha nikuhakikishie, tutakaa rangi moja tutakapobadilishwa mili. Tofauti tu, hatutarefushwa. Utabadilishwa ukiwa hiyo size. Kale kama futi 4 katabadilika kakiwa futi 4. Limutu la futi 6 ambao tunatishwa nao ni warefu, utabaki hivyo. Halafu neno la Bwana linasema tunapofanya hivyo, maana wenyeji wetu huko mbinguni tutakapobadilishwa, maana anasema Wafilipi 3 fungu nalo ni la 20, anasema Yeye anakuja atakayeubadili mwili huu, atakayebadili mwili huu wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Tutafanana na mwili wa nani? Na wauliza, tutafanana na mwili wa nani? Inasema tufanane na mwili wake wa utukufu. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Mpendwa, kuna mbingu mpya. Mwambie hata huyo anasinzia jioni saa kama hii, maana uelewe hiyo si usingizi, ako na shida ingine. Si jioni tena hapo, haiwezekani. Lakini nataka nikuambie, tutakapobadilishwa hutakuwa unasinzia ovyo ovyo. Amina. Tutakapobadilishwa hutakaa kuumwa na kichwa. Haleluya. Neno la Bwana, utapewa mwili wa utukufu, anasema. Hebu angalia mji huo. Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, the capital city ya dunia mpya. Ufunuo 21 fungu la pili inasema ni ukishuka toka mbinguni na Mungu amewekwa tayari. Yaani umewekwa tayari kama bibi harusi. Mji huo umewekwa tayari kama bibi harusi ajabu aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Ukiangalia huyu ni Yohana wa Ufunuo. Angalia juu mahali Yohana ameangalia, uone mji ambao ni wa ajabu, haujaonekana dunia hii. Mji mkubwa wa kutisha ni New York, lakini mji ulio na majumba marefu ni Dubai, ambayo Dubai iko na nyumba moja iko na orofa 264 hivi, inaenda mpaka huwezi kuona juu, na unakuta helikopta zinasimama huko juu. Iko na hoteli Dubai, hoteli ambayo ukiingia ndani, yani si watu wote huingia, hawana haja na customers wengi, maana kulala peke yake ni dola 2,400, dola 2,400 usiku mmoja. Translate hiyo pesa na pesa ya Tanzania, dola 2,000 si pesa kidogo, ambayo Kenya pesa kama hizo unakuta ni 300,000 kwenda juu. 300,000 ulipe pesa ya Kenya, 300,000 pesa ya Kenya usiku moja. Hoteli kama hiyo na iko Dubai, huingia tu wale tu tunasema men who matter, men and women who matter. Yani dunia hii kuna wanaume, wacha nikuambie, na hujaa hoteli kama hiyo, wanajaa. Sisi wote ni wanaume. Umevaa trouser, unanyoa ndevu, usiogope, wewe upo. Lakini kuna mahali hata kuonekana kwa gate unashikwa, maana uko kwa makosa haustahili. Lakini hoteli kama ile ni ya wanaume ambao wanaitwa wanaume na wake zao, kina dada ambao ndio hao, si wewe. Wacha nikuhakikishie na saki nikufariji, si wewe. Ukikaribia hapo utashikwa, utashikwa. Hauelewi, utashikwa. Lakini sikia, ukiingia kwa hiyo hoteli, hata rumu yako ya kulala ni kitanda tu peke yake, imewekwa temperature ambayo inaendeshana na hali. Hakuna kujifunika, haina blanket, haina sheets, hakuna baridi ama joto. Temperature ndio inatengenezwa. Halafu vyakula unafinya hapo, unaagiza, zinatokea, zinatokea. Maana ukifinya imeenda kwa hoteli, wanafinya huko, zinawekwa, zinatokea hapa. Ukishakula unafinya, bakuli zinaingia, zinaenda na vinywaji. Hiyo kazi si yako, wacha nikuambie. Hapa ninakuambia ujue kuna hoteli kama hiyo, lakini si yako, hujafika hapo. Hata usisumbuke, na sitaki nikufariji. Mwambie mwenzako hiyo si yako. Yako mpaka uende uagize oda na ungoje uambiwe tunaifanyia kazi, na itafanyiwa kazi nusu saa. Hakuna mambo ya kufi. Hiyo ndiyo yetu.
ambapo huko mambo ni mengine. Lakini neno la Bwana linasema kuna mji ambao ni wa ajabu umewekwa tayari. Akasema, nasikia sauti kubwa toka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, masikani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao. Haleluya! The capital city ya Mungu, mahali tutakaa pamoja naye. Sasa ndiyo hapo mbinguni ni mahali ambapo ni halisi. Jioni ya leo nataka nikuambie, mji huo unauona hapo ambao kuna mto wa maji ya uzima. Mji huu barabara zake ni za dhahabu. Wale mko na nafasi ya kuona hiyo picha, jionee, nimeiweka wazi, ona. Na usiasimu umeona wakati hujaona. Uone wale wanyama wako hapo. Ona ile furaha iko hapo kwa hiyo familia. Ona mto mahali unatoka. Mto huu unauona hapo, unatoka kwa mji huko mbele. Mji ndio ule huko mbele. Kuna haja gani uwe ndani ya kanisa na uoni kitu, alafu urudi uende nyumbani na giza? Alafu utatoka ukitisha watu ulikuwa kanisani. Huoni umeanza kupotea kabila. Kama unakaa mahali huoni, alafu wewe ni kusikia, ndio huo mji mahali tutaenda. Wapendwa, haleluya. Swali hapa inasema Ufunuo 21 fungu la 4, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio na ajabu, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha. Mambo ya kwanza yamekwisha, yamepita. Maana tazama, naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni, na ukweli hayataingia moyoni. Alafu anasema, nawaambieni mapema ya kwamba wengi watakuja kutoka magharibi, nao wataketi, watatoka mashariki watoke magharibi, nao watakuja wataketi pamoja na Ibrahimu, Isaka na Yakobo katika ufalme wa Mungu. Katika ufalme wa Mungu. Katika ufalme wa Mungu. Katika ufalme wa Mungu. Na itakuwa mwezi, na itakuwa mwezi, hata mwezi, na sabato, na sabato hata. Neno la Bwana inasema wanadamu wote watakuja kufanya nini? Mbele za nani? Anasema watakuja kuabudu mbele zangu. Asema nani? Asema nani? Jioni ya leo tunapomaliza, nataka nikuambie mapema, katika mji mpya, mji mtakatifu, dunia mpya, tunapumzika Sabato. Na wacha nikuambie, tutapumzika Sabato. Sabato hata na mwezi mpya hata mwezi. Nataka nikueleze tena, tutapumzika Sabato. Na hata awe mfalme Nebukadnezar, hata awe Alexander, hata awe Hitler, hata awe Napoleon, mfalme yoyote duniani ambaye hakutoa maisha yake kwa Yesu, hapa hataingia. Hata aje na bodyguards wake na majeshi, haingii. Hata uwe tajiri namna gani, the richest man on earth, hawataingia kwa sababu ya mali. Na wewe vile ulivyo, maana hauko katika laini ya matajiri, hata wewe unaelewa, hauko katika laini ya matajiri. Na ili usione kama ninakudharau, nauliza swali nikielekea kumaliza, maana linasema hapa neno, nao watamuona uso wake na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Jioni ya leo niulize swali, ni wangapi mko hapa mna mpango wa kununua ndege mwaka huu? Inua mkono wale una mpango wa kununua ndege mwaka huu. Yaani mwalimu aliniambia wakati moja, ukiuliza mwanafunzi swali uone amecheka, anasema tafadhali, tafadhali nisamee. Kucheka ni kusema tafadhali. Basi tuachane na ndege.
Kuna yoyote ana mpango wa kununua meli hapa, meli hata boti ya kwenda Zanzibar, kuna yoyote? Ukiona hauko kwa laini ya meli na hauko kwa laini ya ndege, kule wanaume wamepanga laini na wanaenda wanapima ndege, wengine wanapimiwa meli na wanalipa, na we hauko. Jihesabu, hauko, hauko. Ile tu pesa huko nao umeweka hapa Iringa kwa benki, hapa Iringa, tena tu pesa kidogo. Na uangalie hata gari lile unanunua, uangalie ndio uulize liliundwa mwaka gani, ndio ujihurumie tayari. Lakini sasa neno la Bwana inasema tunaingia katika mbingu, tunaingia katika mbingu, na barabara ni za dhahabu mpendwa, barabara ni za dhahabu, barabara za huko ni za dhahabu, na huo ni mji mpya na nchi mpya. Na wacha nikuhakikishie, hapo hakutakuwa na mjinga, maana hatuendi kuongea Kiingereza wala hatutaongea Kiswahili. Hizo ni lugha za hapa duniani. Tutabadilishwa, mili ni mpya, lugha ni mpya, maisha yetu ni mapya, barabara badala ya mchanga ni dhahabu. Hebu wewe fikiria ukikanyaga dhahabu. Fikiria ukikanyaga dhahabu. Unaponiangalia hivi kana kwamba unafikiria, lakini naelewa hufikirii. Naelewa hufikirii. Lakini tutakanyaga nini? Sema. Tutakanyaga nini? Na maji ni ya uzima. Haleluya. Maji ni ya uzima. Haleluya. Bado hujasema kitu, wale umefunga mdomo. Maji ni ya uzima. Barabara ni za dhahabu. Magonjwa hayatakuwepo tena. Hakuna mwanaume atamchapa mke, maana utumwa huo utaisha milele. Wapendwa, haleluya. Magonjwa hayatakuwapo tena. Hapo ndio tunaenda na wewe. Hapa ndio tunaenda na wewe. Wale peke yao tunaenda nao ndio naeleza. Hapo ndio tunaenda na wewe. Wewe ndio ninakueleza. Hapo tunaenda na wewe. Tunaenda kwa mji ambao tutakanyaga dhahabu. Na capital city Yerusalemu, ndani kutakuwa na ikulu ya Mungu. Ndani kutakuwa na ikulu ya Mungu. Ndani kutakuwa na ikulu ya Mungu. Kama unaelewa ikulu ni wewe naambia, ndani kutakuwa na ikulu ya Mungu. Na kwaya ya mbinguni itakuwepo ikiimba na sauti 24. Wale ambao mnamwambia Mungu, mnamwambia Mungu inua mkono. Wale mnamwambia Mungu inua mkono kwamba wewe katika huo mji mtakatifu unaokuja, Baba yangu ninaomba mimi nisiwe mmoja wao. Inua mkono. Inua mkono. Wale mnamwambia Mungu, mimi katika mji huo mtakatifu wa watakatifu, ninaomba Baba yangu niwe mmoja wao, simama. Unataka kuwa mmoja wao, simama. Na ukisimama, nyote hapa, siiti mtu fulani, nyote songeni hapa mbele tuombe. Hama kwa kiti chako, songeni hapa mbele tuombe. Njooni hapa, siiti mtu wa aina yoyote. Njooni hapa, wale tunaenda, maana wewe unaenda, songa uje hapa mbele. Wale hawaendi peke yao, mubaki hapa kwa viti. Ukijua uendi, usisumbuke kuja hapa mbele kutuharibia safari. Ukae huko nyuma, wale tunaenda, uje hapa mbele. Nataka tufanye maombi ya pamoja. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wale tunaenda peke yao ndio nimeita wasonge hapa mbele. Ukijua hauendi, usije kuharibu safari yetu hapa. Kaa huko nyuma, maana hata watu wanashangaa ulikujaje hapa wakati unajua hauendi mahali. Hebu angalia yule mmesimama na yeye hapo, muangalie, hata kama humjui, mwambie pole pole, tutaenda na wewe. Wapendwa, muangalie hivi, tutaenda na wewe. Mimi nitakuwa Kenya wakati huo, wakati wa ufufuo. Kama tuko hai tutabadilishwa mili. Wengine mtakuwa hapa Tanzania. Kama utakuwa hai utabadilishwa, lakini kama utakuwa umekufa usiogope, hautasahaulika.
Utafufuliwa kwanza. Biblia inasema utafufuliwa kwanza. Amina. Utafufuliwa kwanza. Amina. Utafufuliwa kwanza. Amina. Wacha nikuhakikishie, utapewa mwili mzuri ambao hautauma tena, ambao nywele haimwagiki mwagiki, unakaa na upara kabla kuzeeka. Yote itabadilika. Haleluya. Elewa mapema, maisha yetu ni ya milele. Halafu tutaenda safari ya siku 7.5 kabla kuingia mbinguni. Tutaenda safari ya siku 7.5 kwa dunia ambazo hazikuanguka dhambini. Adam futi 19, mkewe futi 18 anamfika sikio. Alafu wale wengine dunia zingine wote futi 19 na 20. Halafu sisi tutabadilishwa mili na hii size. Halafu tutaenda tupelekwe safari katika dunia ambazo hazikuanguka dhambini, ili waone vile dhambi ilivyotufanya, na sisi tuone vile wale hawakuonja dhambi vile walivyo. Na tutaenda size hii, na wataambiwa ati huyu ni mwanaume mzima, kama mwanaume futi 4, kama mama futi 4, na wote watatuangalia. Ndio unasikia wataulizana, ndipo watasemezana, hao wametoka wapi? Wametoka kwenye dhiki kubwa, wamevua nguo zao kwa damu yangu Yesu, niliyewafia karu hali. Wimbo wa Musa, wimbo wa Musa, na wake mwana kondoo, tutaimba lugha gani? Wimbo huo wa ajabu, kweli tutaimba lugha mpya. Amen. Tutaimba lugha. Inamisha kichwa ujiombee. Jiombee, maana tutaenda na wewe kwa hiyo safari. Passport yako imeandaliwa na Yesu. Visa hutauliza, Yesu amna process. Air ticket ya kwenda iko tayari. Tutaenda na wewe. Kwa nini usiende kweli? Baba uishie juu mbinguni na katika mioyo yetu, jina lako na lipewe sifa. Jioni ya leo tuko hapa, wasafiri watupu, tunajiandaa kwa safari. Baba, tuhurumie, tuhurumie. Wengine wako hapa bila familia zao, kina mama wako hapa bila waume zao, hata watoto. Wanaume wako hapa bila wake zao, bila watoto. Wengine wako hapa na familia nusu, baba na mama bila watoto. Lakini jioni ya leo Baba, tunaomba na tuna appeal katika kiti chako cha enzi, tupokee jinsi tulivyo, tuhurumie Baba. Siku hii inapofika, kila mmoja wetu hapa awe tayari na familia yake. Hata wale wanatutazama kutoka nyumbani, wale wanaotusikiza wakiwa mahali walipo, Baba uwabariki mahali walipo, watayarishe kwa ajili ya ufalme wako. Na wale wamesimama hapa, kama kuna yoyote ana kikwazo za kumzuia cha kumzuia kwenda, Baba kimalize siku ya leo. Wote tuweze kuwa wasafiri halisi na tukae tayari kwa ajili ya safari hii. Baba tuhurumie, tupokee. Na ukasema tukienda huko tunapumzika Sabato, na ukamwambia Nicodemus, hatuwezi kwenda bila kuzaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho. Kama kuna yoyote aliyeko hapa Baba hajabatizwa, kuanzia kesho Baba msaidie kuamua sasa, na kesho aingie, ndipo mpango wake utayarishwe na yeye abatizwe.
Pasiwe hata mmoja atakayechelewa. Baba, naomba katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, na sisi zote tuseme amen. Mchungaji, simama vile ulivyo, pastor atupatie tangazo.
Bwana asifiwe. Tangazo la kwanza ni kwamba kesho saa 9 tutakuwa na kipindi hapa cha familia. Pastor Joshua Njuguna atakuwepo hapa saa 9. Kwa hiyo ninawaalika wote mwepo, lakini pia niwaombe turudi kukaa, tusitawanyike. Kuna maelekezo Pastor Njuguna atakuja kuyafanya baada ya kufunga kipindi cha live. Tukae, kuna jambo atataka kusema na sisi.
Tunawashukuru wote mliohudhuria. Tunamshukuru Mchungaji na Daktari Joshua Njuguna kwa kuweza kutupatia tena tumaini la milele, na kwa hakika leo tumeangazia namna ambavyo tunalo tumaini mara baada ya maisha haya. Mungu awabariki sana wale ambao mmeendelea kufuatilia mikutano hii na vipindi hivi tangu tulipoanza pale majira ya saa 11:30 mpaka sasa. Tukutane tena kesho kuanzia saa 11:30 katika kanisa la Adventista wa Sabato Mkimbizi. Na wale washiriki ambao tumehudhuria katika mikutano hii ya siku hii ya leo, kesho kuanzia saa 9 tutakuwepo hapa kwa ajili ya semina mbalimbali za afya na masuala mbalimbali ya uwakili. Mungu awabariki sana mnapojipanga kuhudhuria saa 9 kamili. Lakini wewe ambaye unatufuatilia kupitia Star TV na mitandao ya kijamii, tukutane saa 11:30 na Mungu akubariki sana, uwe na usiku mwema.
Tumaini litasikika